Adhuhuri ya leo, kwani imepita saa 6 tayari, na neema ya Bwana bado imekuwa juu yetu na tunashukuru Bwana. The Lord with you this afternoon.
Hatimaye ningependa kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi adhuhuri hii.
For the last 2 weeks, I've been speaking on our spiritual battle, our spiritual warfare.
Majuma mawili ambayo yamepita nimenena habari ya vita vyetu vya rohoni
And just to remind you that the devil is real.
na kuwakumbusha kwamba shetani yupo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Our keyword here is from Ephesians chapter 4, verse 27. Our key verse says that we should never give a foothold to the devil.
Neno letu la kimsingi ni katika kitabu cha Waefeso mahali inasema ya kwamba tusimpatie shetani nafasi.
The devil is real.
Shetani yupo.
I want us to open our Bibles together from the book of Matthew chapter number 12, and we are reading from verse number 43.
Nataka tusome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 43.
The Gospel according to St. Matthew chapter 12, we are reading from verse number 43.
Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 12 mstari wa 43.
It starts by saying, when unclean spirit goes out of a man,
Anasema pepo mchafu amtokapo mtu
he goes through dry places seeking rest and finds none.
hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
44.
44.
Then he says, I will return to my house from which I came.
Alafu sema nitarudi nyumba kwangu nilikotoka,
And when he comes, he finds it empty, swept and put in order.
hata akija aione tupu imefagiliwa na kupambwa.
45.
47. Anataka
Then he goes and takes with him 7 other spirits more wicked than himself.
mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
And they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
So shall it also be with this wicked generation.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is what the Bible speaks about our state.
Hivi ndivyo Biblia inanena habari ya hali yetu.
In the book of Ephesians, it says that we were dead.
Waefeso anasema ya kwamba tulikuwa tumekufa,
It is by the grace of God that we are saved and forgiven.
na ni kwa neema ya Mungu tumeokolewa na kusamehewa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Paul is saying in his second book to God, in the letter to Corinthians, that is chapter 5, verse 17.
Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17,
It says, if anyone is in Christ Jesus,
na mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo Yesu
is a new creation.
basi amekuwa kiumbe kipya.
The old things
Ya kale,
are passed away.
mambo ya kale yamepita,
And it says, behold, new things has come.
na tazama mapya yamefanyika.
So when Christ comes and dwells in us, that is the moment we receive the Lord.
Kristo atakapokuja na akae katikati yetu. Hii ni kumaanisha wakati tunampokea Bwana,
You know, the Bible says in Romans chapter 10 and verse number 9,
Biblia inasema katika Warumi 10 mstari wa 9,
that with the heart man believeth,
katika moyo mtu huamini
and with the mouth confession is made unto salvation.
na hata kupitia kinywa mtu huungama hata kupata wokovu.
So the moment we get convicted in our hearts
Wakati tunashawishika mioyoni mwetu
and we realize that we are sinners,
na kutambua kwamba tu wenye dhambi
and we make a public confession
na tunaungama katika umati
that we are sinners and we need Jesus,
kwamba sisi ni wenye dhambi na tunamhitaji Yesu,
what happens? The Lord Jesus comes in
kile inatendeka, Bwana Yesu anaingia
and takes control of your life,
na anachukua usukani wa maisha yako na shetani anafurushwa.
and the devil is chased away. And what Christ does when he comes into you,
Na kile Kristo anafanya anapoingia ndani yako,
he cleanses all unfilthiness.
anasafisha udhalimu wote na anakufanya kuwa safi.
He makes you clean. You didn't hear this.
Hakusikia hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because Christ will never share a house
Maana Kristo hawezi shiriki nyumba na shetani.
with the devil. So what happens? He comes in and he puts everything in order.
Kile anafanya, anaingia ndani na anatengeneza mambo yote kuwa sawa.
That is why we actually notice this.
Na ndiyo sababu tunatambua hii.
After a few days or a few months, after one receiving the Lord, we see new things that we've never seen before.
Baada ya miezi michache, baada ya mtu kupokea Bwana, tunaona mambo mapya ambayo hatukuyaona pale mbele.
We see new people with different reasoning altogether.
Tunaona watu wapya wakiwa na mawazo ya kuwa.
So the Bible here says in John 10:10, the devil comes but to steal,
Biblia hapa Anasema katika Yohana 10:10, mwivi huja ila tu aibe, kuua na kuharibu.
kill, and destroy. So this is the work that the devil actually does in the lives of the believers.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya kwenye maisha ya Wakristo.
Each one of us is talented in one way or another.
Kila mmoja wetu ana kipawa kwa njia moja ama nyingine.
You have a unique way of doing things.
Una njia ya kipekee ya kufanya mambo,
But the devil blinding us will make you blind not to see.
lakini shetani kwa kutufunga macho anakufanya usiweze kuona
But there are hidden potentials in you.
uwezo uliofichika ndani yako.
But the thing is, brethren, after receiving the Lord, there are things that happen in our life.
Lakini jambo ni hili wapendwa, baada ya kupokea Bwana kuna mambo yanayofanyika kwenye maisha yetu.
And I'm saying there are things that happen in our life.
Sema kuna mambo yanayofanyika kwenye maisha yetu.
Paul is saying the old things are passing away.
Paulo anasema ya kale yanaondoka, na anasema tazama,
And he says, behold, all things are new.
mambo yote yanafanyika kuwa mapya.
You remember during the creation, after everything was created, then God said, let us make a man in our own image, in our own likeness.
Mnakumbuka katika uumbaji, baada ya kila kitu kuumbwa, Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu wenyewe.
In the image of man, of God, you and I were created.
Katika umbo wa Mungu, wewe na mimi tuliumbwa.
It is actually the sin that has brought us back, that brought us down.
Ni dhambi tu peke yake ndiyo imetuangusha ama imeturudisha nyuma.
And let to prove this, God had given some special abilities in Adam.
Na kuonyesha hii, Mungu aliweka uwezo fulani ndani ya Adamu.
You see, the creation of the animals.
Mnajua katika uumbaji wa wanyama,
Some scholars say that the animals that were named, they were given names by Adam.
wasomi wanasema ya kwamba wanyama hawa majina yao walipatiwa na Adamu.
They were over 500,000 different species.
Walikuwa ni wanyama aina tofauti 500,000.
And they were all given names by this man
Na hawa wanyama wote walipewa majina yao na mtu huyu bila kurudia rudia kupeana majina.
without repeating. And the names that were given to these animals, they remain to be their names to death.
Na jina ambayo wanyama hawa walipatiwa, majina haya yamebakia mpaka leo.
That's a one way of proving that this man had a lot of wisdom
Hii ni njia moja ya kuonyesha mtu huyu alikuwa na hekima kuu sana
and ability of doing things.
na uwezo wa kufanya mambo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Bible says the hand of God is not shortened.
Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi.
Isaiah 59 verse 1 says the hand of God is not shortened,
Isaia 59 mstari wa kwanza anasema mkono wa Mungu si mfupi,
neither is the ear heavy that it cannot hear.
wala masikio yake si mazito yakose kusikia.
But our sin separates us from God.
Lakini dhambi zetu ndizo zinatutenga na Mungu.
When we condone sin in our lives,
Tunaporuhusu dhambi katika maisha yetu,
sin brings limitation in our lives.
dhambi inaleta upungufu katika maisha yetu.
There are places, there are levels we can never attain.
Kuna viwango na mahali hatuwezi kupata na kufika.
You didn't hear this.
Haukusikia hii?
I'm saying sin will bring limitations in the life of men.
Nasema kwamba dhambi inaleta upungufu katika maisha ya wanadamu.
So back to our chapter, that was Matthew 12, verse number 43.
Tukirudi katika Mathayo 12 na mstari wa 43,
This is what Jesus Christ himself said.
hivi ndivyo Bwana Yesu Kristo mwenyewe alivyosema:
Matthew 12:43, when unclean spirit goes out of man.
pepo mchafu amtokapo mtu.
And you remember I said the devil will never share a house with Christ.
Na mkumbuke kwamba alisema shetani hawezi kaa nyumba moja na Kristo.
So what happens when you invite the Lord in your life?
Kwa hivyo kile kinatendeka unapomkaribisha Bwana kwenye maisha yako,
All the demons that have taken control over you, they leave.
mapepo yote yaliyokuwa yamekutawala yanaondoka,
And that house is left clean.
na nyumba hiyo inatengenezwa inakuwa safi.
Do you know the Bible says your body is a temple of the Holy Spirit?
Biblia inasema ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
And Bible says whoever defiles that temple, God will defile him as well, or destroy him.
Na Biblia inasema yeyote atakaye najisi hekalu ya Bwana, hata Mungu pia atamnajisi.
So Christ comes and takes away,
Kwa hivyo Kristo anakuja kuondoa,
and everything becomes new.
na baadaye kila kitu kinakuwa kipya.
That is why even those who could not stand before people,
Na ndio sababu hata wale ambao hawangeweza kusimama mbele za watu wana ujasiri ya kusimama mbele za watu.
they gain courage to stand before people. Those who are not able to do certain things in life,
Wale ambao hawakuwa wanaweza kufanya mambo fulani katika maisha,
we see them coming up and doing things.
tunawaona wakiinuka na kufanya mambo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So what happens? He goes through dry places, the devil.
Kwa hivyo shetani Amen.
So when we open doors, when we move away from God, and we do that which is wrong in the eyes of God,
Kwa hivyo tukifungua milango, tunapoondoka mbali na Mungu na kufanya yaliyochukizwa machoni pa Mungu,
Christ quits or leaves, but this house is left swept,
Kristo anaondoka na nyumba hiyo iliachwa imetengenezwa na hakuna mtu anakaa ndani yake.
and nobody is dwelling in it. So the devil comes in looking for a place to settle.
Kwa hiyo shetani anaingia akitafuta mahali pa kukaa, akipata nyumba hii imesafishwa na kukaa vizuri,
When he finds this house swept and put in order, so that he may not be taken or removed easily.
ili kwa urahisi asiondolewe tena.
The Bible says he goes out there and looks for more wicked spirits.
Biblia inasema anaenda kule nje, anatafuta pepo wengine wachafu 7, wanaingia na wanakaa ndani ya mtu huyo.
7 of them. They come in and they dwell in you. That is why you see the Bible says that the final state or the last state of that person becomes more worse than this person was found before he received the Lord.
Na ndio Biblia inasema hali ya mwisho ya mtu huyu, hali ya mwisho ya mtu huyu yanakuwa hali mbaya sana kabla ya mtu huyu alipopatikana akipokea Bwana.
That is why we see some of these people, they decide to drink.
Na ndio unaona baadhi ya wale watu wanaamua kukunywa pombe.
Na imekuwa ni ajabu kwamba mtu mwingine hakunywa pombe wakati wa ujana, wakati mtu amezeeka, una zaidi ya miaka 50, unaanza kulewa. In most cases you realize those people will die in that state.
Na
For the devil will never give them a chance to repent.
mara nyingi unagundua watu wa aina hiyo wanakufa wakiwa katika hali hiyo, maana shetani hapati nafasi ya kutubu tena.
Bible says he is a thief. He steals.
Biblia inasema shetani anaiba, anaua na kuharibu.
He kills and destroys. That is why the Bible is saying we should never ever give him a foothold.
Na ndio maana Biblia inasema tusimpatie nafasi pa kukanyaga.
I've been speaking about the doorways that should ever be locked or shut in our lives,
Nilikuwa nanena habari ya milango ambayo tunahitajika kufunga katika maisha yetu,
so that we may not give Satan a room in our lives.
ili kwamba tusimpatie shetani nafasi katika maisha yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We were reading from the book of Galatians, that is Galatians chapter 5 from verse number 16.
Tulikuwa tunasoma katika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16.
Galatians chapter 5 verse 16 says, I say that walk in the Spirit.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Basi nasema nendeni kwa Roho.
This is Paul who is speaking or writing this letter to the Galatian church,
Huyu ni Paulo anaandika waraka huu kwa kanisa la Galatia,
the believers in this church.
waumini wa kanisa hili, na anawaambia
And he says to them, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
One way to overcome this flesh,
Njia moja ya kushinda mwili huu,
one of the ways to overcome sin in our lives,
njia moja ya kushinda dhambi katika maisha yetu,
the Bible says, walk in the Spirit.
Biblia inasema enendeni katika Roho.
Walk in the Spirit, and you will never fulfill the lust of the flesh.
Enendeni katika Roho, nanyi hamtatimiza tamaa za mwili.
Why? Because verse 17,
Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 17, mstari wa 17,
17 very quickly. For the flesh lusts against the Spirit.
kwa sababu mwili hutamani ushindane na Roho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The flesh fights against the Spirit.
Mwili unapigana na Roho.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because the body of the flesh belongs here.
Maana mwili unabaki hapa.
Your flesh will remain here.
Mwili huu ni wa hapa.
Your flesh will never go to heaven.
Mwili hawezi enda mbinguni.
It will die and rot here.
Mwili utakufa na kuoza hapa.
Decay and get finished here.
Utaoza na kuishia hapa.
So there are two things that will never work together.
Kwa hiyo kuna vitu viwili haviwezi ambatana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And these are contrary to one another.
Na vitu hivi vinapingana.
So that you do not do the things that you wish.
Hata huwezi kufanya mambo unayoyataka.
Paul is an apostle, a man that God used in his time.
Paulo yeye ni mtume, mtu ambaye Mungu alimtumia kwa wakati wake.
At one time, he made this plea.
Kwa wakati mmoja akasema maneno haya.
Who will deliver me from this body?
Anasema, nani atakayenikomboa kutokana na mwili huu?
Who will deliver me from this body?
Ni nani atakayenikomboa kutokana na mwili huu?
Because the thing that I admire to do,
Maana mambo ambayo nayataka kuyafanya,
I always find myself doing the contrary.
Halo?
Hello.
Halo?
I have always reminded you of a Kikuyu song that says, Ũhonokio niĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire kuo ndĩyendeire.
Nimekuwa nikiwakumbusha wimbo wa Kikuyu ambao unasema wokovu si kushikwa, nilishikwa nikalazimishwa, lakini mimi mwenyewe ndio nilijipeleka hapo kwa mapenzi yangu.
Why should you hide yourself from people?
Kwa nini ujifiche kwa watu?
People have no life to give you.
Watu hawana uzima ya kukupa.
People will take you nowhere.
Watu hawatakupeleka popote.
But if there is one to be feared, is God, the creator of the universe.
Lakini kama kuna mtu wa kuogopa ni Mungu, muumbaji wa ulimwengu.
He knows you, he understands you.
Anakujua, anakufahamu, anajua upungufu wako, anajua sehemu za udhaifu.
He knows your limitations. He knows your weak points. He is the only one who can deliver you.
Ni yeye tu anaweza kukomboa.
He is the only one that can stand by you.
Ni yeye anaweza kusimama upande wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So Paul is saying to these people, if you are led by the Spirit, you are not under the law.
Paulo anasema kwa watu hawa, mkielekezwa na mkiongozwa na Roho, hamtakaa chini ya sheria.
And then verse
Na mstari wa 19, mstari wa 19 nasema basi sasa, naweza kuandika chini,
19, he says, now, please you can list them down. The works of the flesh
matendo ya mwili ni dhahiri.
are evident. So you can actually go through the list.
Kwa hiyo unaweza pitia sasa mambo haya yametajwa,
And if you find yourself attached to any of this,
na ukijipata kuna mmojawapo umeunganika naye, mwambie Mungu, ninahitaji msaada wako.
you say to God, I need your help. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
One, adultery.
Moja, uzini.
Imagine, Paul is not writing to non-believers.
Unaangalia Paulo haandiki kwa wale watu hawajaokoka,
He is writing to people born again.
anaandikia wale watu wamezaliwa mara ya pili,
They claim that they love Jesus.
wanasema wanampenda Yesu,
They say Jesus is their Lord and Savior.
wanasema Bwana Yesu ni mwokozi wao,
But there is something that is evident.
lakini kuna jambo ambalo ni dhahiri.
He says to them, these are the works of the flesh.
Nasema haya ndiyo matendo ya mwili.
If you happen to see any in the life of a believer,
Kama unaweza kuona hata moja katika maisha ya Mkristo,
it's a clear way to show you or to prove to you that this particular person is still living in the flesh.
ni njia moja kukuonyesha ya kwamba mtu huyu bado anaishi katika mwili.
Adultery.
Nasema uzinifu.
Adultery is an act.
Uzinifu ni tendo
When a married man or a married wife, woman,
ambapo mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ameoa,
you have a side somebody,
una mtu mwingine wa kando.
it is ungodly.
Si jambo la uungu.
Can you listen to this?
Sikiliza hili.
This should never be tolerated in the church.
Jambo hili lisiwekwe katika kanisa.
Somebody who is married and you are living with somebody's wife,
Mtu ambaye ameoa na anaishi na mke wa mtu mwingine,
or you are living with somebody's husband,
ama unaishi na mume wa mtu mwingine,
you can never share husbands.
hamwezi kushiriki waume, hamwezi kushiriki wake.
You can never share wives. This is what I'm saying.
Hivi ndivyo navyosema,
And it is not me saying, it is the Bible.
na si mimi nasema, ni maandiko.
When we speak of adultery,
Tunaposema habari ya uzinifu,
it is a sexual offense.
ni tendo la kuasi kingono
Yes, by married couples.
kati ya watu wameoana.
It doesn't sound so well, but then as a prophet, I have to say this.
Haitamkiki jambo zuri sana, lakini kama nabii ni vizuri kusema
The acts of the flesh.
matendo ya mwili.
Bible says a man should have his own wife,
Biblia inasema na mtu awe na mke wake
and a wife should have her own husband.
na mke awe na mume wake,
And those who are not married, they should get married,
na wale ambao hawajaoa na kuolewa wafanye hivyo,
so that this kind of a sin may not follow you.
ili kwamba aina hii ya dhambi isikufuate.
Number two, fornication.
Jambo la pili anasema uasherati.
Fornication is an act of a sexual sin
Uasherati ni tendo la dhambi
between the young people.
katikati ya vijana.
Before you attain your age to marry,
Kabla hujafikia wakati wako wa kuoa, kama mvulana ama msichana,
as a girl, as a boy, if you find yourself into this,
kama utajipata kwa hili tendo, hiyo ndio tunaita Uasherati.
that is what we call fornication. Kwa We are in verse number 19, please.
Tuko katika mstari wa 19.
Uncleanness.
Uchafu.
Never allow anything that would defile you.
Usiruhusu jambo lolote ambalo linakutia uchafu.
Hello.
Halo.
Anything that would defile you.
Jambo lolote ambalo linaweza kunajisi.
When we give an opportunity to the devil,
Tunapompatia shetani nafasi,
there are things that actually moves away from us.
kuna mambo ambayo yanaondoka katikati yetu.
One, fear comes into our life.
Jambo la kwanza, hofu inaingia kwa maisha yetu.
And fear is one of the weapons that the devil uses to bring down.
Na hofu ndio moja wa silaha ambayo shetani anatumia kuangusha na kushusha.
When Adam and Eve committed evil,
Wakati Adamu na Hawa walitenda ovu,
when they ate of the forbidden fruit,
walipokula lile tunda walilokatazwa,
all of a sudden they discovered they were naked.
mara tu walitambua wako uchi.
By the way, you need to understand that the Lord clothes us with his glory.
Ni vizuri tuelewe kwamba Mungu ametuvisha utukufu wake.
That is why we are seen to be new when everybody sees or looks at us.
Na ndio sababu tunaonekana kuwa wapya kila wakati watu wanapotuangalia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when we fall into sin and we do not repent of that sin, number one, the glory of God is taken away from us.
Tunapoanguka kwenye dhambi na hatutubu dhambi hiyo, jambo la kwanza, ule utukufu wa Mungu unaondolewa ndani yetu.
Number two, fear comes.
Jambo la pili, unakuwa na woga.
We can never stand the glory of God.
Hauwezi kustahimili utukufu huo wa Mungu.
Bible says Adam and Eve ran and they hid themselves with branches.
Biblia inasema Adamu na Hawa walitoroka na wakaenda kujificha wakiwa wamejifunika matawi.
And let me remind you today, there is not a place on this earth you can hide yourself from the eyes of God.
Na niwakumbushe leo, hakuna mahali kwenye dunia hii unaweza jificha macho ya Mungu.
The eyes of God will always see even the most darkened places
Macho ya Mungu yanaona hata pahali pa giza sana, mahali hapana mtu anaweza ona.
where no man can see. You can manage to hide yourself from me as your pastor.
Unaweza kujificha mimi kama mchungaji,
I can manage to hide myself from you as my members.
ninaweza kujificha kwako kama majirani, lakini nataka kukumbusha kila mmoja wetu,
But I want to remind all of us that none of us is able to hide himself or herself from the eyes of God.
hakuna mmoja wetu anaweza kujificha kwenye macho ya Mungu.
Even when they were hiding themselves in the branches,
Hata wakati walikuwa wamejificha kwenye kichaka, bado Mungu alikuwa anawaona na anawafikia na kuambia kwa nini.
the Lord God, you could see them. And he comes to them and says to them, why? And instead of repenting,
Na kwa kutotubu kwao, badala ya kutubu kwao,
a cure for this limitation, brethren,
dawa ya jambo hili wapendwa ni kuungama.
it is confessing. Bible says in the first letter of John chapter 2.
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
First letter of John chapter 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
It says, little children, do not sin.
Nasema watoto wadogo msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi muna hakimu ama muna mwakilishi wenu kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo.
But if you sin, you have an advocate with the Father, Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That shows clearly, at times, we find ourselves into that.
Hii inaonyesha dhahiri wakati mwingine tunajipata kwa hali kama hii.
Chapter 1 of the same book,
Sura ya kwanza kitabu kicho hicho mstari wa 8
verse number 8. It says, if we say we have no sin,
anasema tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
we deceive ourselves, and the truth is not in us. Verse 9 says, but if we confess our sins, he is faithful and just forgive and to cleanse us from all unrighteousness.
Mstari wa 9 anasema lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The moment we realize that we have done wrong, a cure for that condemnation it is confessing our sin.
Mara tunapotambua tumefanya kosa, dawa ya udhalimu huo ni kuungama dhambi zetu.
But when we allow sin to take control of our lives, brethren, we can never stand.
Lakini tunaporuhusu dhambi ichukue usukani wa maisha yetu, wapendwa, hatuwezi kusimama, hatuwezi kusimama mbele za Mungu, mbele za Mungu.
We can never stand before God. Before God. Back to Galatians chapter 5,
Turudi katika ule wa Galatia sura ya 5 mstari wa 10, mstari wa 20 sasa.
verse number 19. Number 20. Number 20.
Mstari wa 20.
I'm speaking about the doorways.
Na nena habari ya milango.
When we leave them open,
Wakati tunafungua tuacha wazi,
the devil will use those doors.
shetani anatumia milango hiyo.
I spoke about the door of adultery.
Nilinena habari ya mlango
It has brought mighty men of God down.
imewaangusha watu wa Mungu sana.
Very Mighty and honored people.
Watu ambao ni wakuu na wanaheshimika.
When you open the door of adultery,
Unapofungua mlango wa uzinifu,
it doesn't matter for how many years you have served God.
haitajalisha ni miaka mingapi umemtumikia Mungu,
It doesn't matter how much money you have put even in a project like that.
haitajalisha ni pesa kiasi gani umeweka hata kwenye mradi kama huo, lakini shetani atakuangusha,
But the devil will bring you down. The devil will shame you.
shetani atakuondoa, atakuaibisha.
Idolatry.
Anasema uzinifu, ibada ya sanamu.
Idolatry. Not necessarily we may bow to those gods that are, they are being made by people.
Si lazima tuwainamie ile sanamu imetengenezwa kwa mikono ya watu,
But there are things in life at times we worship them.
lakini kuna vitu vingine kwenye maisha ni kama tunaviabudu.
You remember the Ten Commandments that were given to Moses for the men of God?
Mnakumbuka amri 10 Musa aliyopatiwa kwa ajili ya watu wake Mungu?
Commandment number 1 says,
Amri ya kwanza inasemaje?
you shall worship no other god but me.
Usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi.
Thus you shall say to the children of Israel, you have seen, wow, I am the Lord your God who brought you. No, no, no. No, it is not that. I am saying the first commandment says, you shall have no other God but me.
Nasema
You shall worship no other god but me.
amri ya kwanza ambayo Mungu alitoa ni kwamba usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi.
If anything in life becomes a god,
Kama kitu kingine kwa maisha yako inakaa kama Mungu,
your business comes to the place of God.
biashara yako inakuja kwa nafasi ya Mungu.
That you can never have time because of your business.
Hauwezi pata nafasi kwa sababu umeshikwa na biashara kabisa.
It becomes an idol.
Hiyo inafanyika kwa sanamu.
In the morning, I said it here. A few days ago, I visited one of the hardwares in town.
Asubuhi nilisema wakati mmoja juma lililopita nilitembea kwa mojawapo ya hardware hapa mjini.
By the way, a hardware that is owned by Asians.
Na ni hardware ambayo ni Muhindi anamiliki.
But he has employed the black people, our people.
Lakini ameajiri hawa watu wa Kiafrika.
It happened that I arrived there before the shop was open.
Kwa hiyo nilifika pale mapema kabla hawajafungua duka.
But I noticed something. I waited until the doors were open.
Na mimi nilingojea pale mpaka milango ikafunguliwa.
But before the doors were open,
Lakini kabla ya milango hiyo kuwekwa wazi,
the black guys, they had to organize a prayer.
wale watu weusi walitengeneza maombi.
They all stood and they prayed to God.
Wote walisimama na wakaomba kwa Mungu.
Not to the God of the Asians, but to our God in heaven.
Si kwa Mungu wa wale Wahindi, lakini kwa Mungu wetu wa mbinguni.
And they said, our lives we commit in your hand.
Na kusema maisha yetu tunapeana mikononi mwako, na chochote tunachofanya leo
And whatever we do today, we need your leading.
tunahitaji mwelekezo wako.
And I was so excited.
Na nilipendezwa sana.
People know how to start with God.
Watu wanajua jinsi ya kuanza na Mungu.
Some other time I also visited an Indian shop.
Wakati mwingine pia nilienda katika duka la Muhindi,
I wanted to buy some things, and it's unfortunate they actually opened their businesses at 8.
na huwa wanafungua biashara zao kuanzia saa 2.
Some of us do not sleep.
Wengine wetu hatulali.
We wake up as early as 4.
Tunaamka saa 10 asubuhi
And you sleep late.
na unaenda kulala umechelewa zaidi.
By the way, do you know the Bible says, God says he blesses his beloved ones even when they are still sleeping.
Na unajua Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki anaowapenda hata wakiwa wanalala.
And that does not say that, that does not mean that you become lazy so that the Lord will bless you while you are sleeping.
Na hii maanisha ya kwamba uzembee alafu lale Mungu akubariki.
Another verse says he blesses the work of our hands.
Na mstari mwingine anasema anabariki kazi ya mikono yetu.
So unless you work, you can never be blessed.
Kama hufanyi kazi basi Mungu hapati nafasi ya kubariki.
So I went to one of the Indian shops very early in the morning.
Niliingia kwenye duka la Muhindi moja asubuhi na mapema.
When the door was open for that shop, this guy went down to the floor and he tasted the floor.
Mlango ulipofunguliwa duka hilo, huyu mtu alienda kwa sakafu
He licked the floor with the tongue.
na alilamba sakafu.
That is their God.
Hivyo ndivyo wanaabudu Mungu wao.
We should never worship anything more than God.
Tusiabudu kitu kingine zaidi ya Mungu.
Before we open our shops, I know most of us here are business people. Please have time with God.
Kabla tufungue maduka yetu, najua sisi wengi ni wanabiashara, tuwe na wakati wa Mungu.
If you have people employed. Recently, I got Brother Simon.
Majuzi nilipata ndugu Simon.
And Simon told me, we are, what did you say to me? Simon, is you there? You had something in the morning before you The business was being opened. We said a Bible study. Yeah, praise the name of the Lord. Come on, can you stand up? Can you stand up? Come on, come on, come up here. Simon have introduced something in Manasseh's business.
Simon ameanzisha kitu katika biashara ya Manase.
Manasseh is one of the people in Kitale that have employed several people in their businesses.
Manase ni mmojawapo wa watu Kitale ambao wameajiri wafanyikazi wengi.
But Simon has developed a habit.
Lakini Simon ametengeneza desturi.
They arrive in those business centers early before they start their works. They have their study.
Wanafika kwenye sehemu za biashara mapema kabla ya kuanza kazi, wanakuwa na wakati wa kujifunza.
Wow, we are looking for people like this who will introduce our God to the non-believers.
Tunatafuta watu wa aina hii ambao watajulisha Mungu wetu kwa wasioamini.
You should never have anything as an idol.
Usiwe na jambo lolote kama sanamu ya kuabudu.
Sorcery.
Na anasema uchawi.
Sorcery.
Uchawi.
Never open a door.
Usifungue mlango
That because you have had so many afflictions in life,
ati kwa sababu umekuwa na mateso mengi kwenye maisha
you seek help from the sorcery.
unatafuta msaada kwa wachawi.
Bible says our help cometh
Biblia inasema msaada wetu unatoka kwa Mungu, kwa Mungu muumbaji wa ulimwengu.
from God, the creator of the universe. David is saying in the Psalm 20 and verse 7.
Daudi anasema katika Zaburi ya 20 na mstari wa 7.
Psalm chapter number 20, verse 7.
Zaburi 20 na mstari wa 7, Daudi
David is saying, some trust in chariots and some in horses.
anasema hawa wanataja magari na hawa farasi,
But we will remember the name of the Lord our God.
bali sisi tutamtaja jina la Bwana Mungu wetu.
We should never trust in sorcery.
Tusitumainie uchawi na uganga.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Back to verse 20 of Galatians chapter 5.
Tukirudi katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. Hatred.
Nasema chuki, usifungue mlango,
Never open a door. Never hate anybody for no reason.
usimchukie na kuweka uadui mtu yeyote bila sababu, lakini mpende badala yake.
But love instead. Contentions.
Ugomvi, ugomvi,
Contentions. Never fight against each other.
msipigane moja kwa mwingine.
Brethren, never fight your brother.
Ndugu, usipigane na ndugu yako.
Your brother is not your enemy.
Ndugu sio dada, si adui.
Your brother is not your enemy.
Ndugu yako si adui wako.
Our common enemy is the devil.
Adui wetu mmoja ni shetani.
If there is only one who can stand against the other, it is not godly.
Kama kuna mtu anaweza simama kinyume cha mwingine, si kiungu hiyo.
Jealousies.
Anasema pia wivu.
Jealousies. And I spoke about jealousy last time.
Na wakati uliopita nena habari ya wivu.
Never open a door and allow jealousy to dominate your life.
Usifungue nafasi na uruhusu wivu ingie kwenye maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jealousy is when you see somebody with something that you feel that you are the only person who is supposed to own that.
Wivu ni wakati unamwona mtu na kitu na wewe unahisi ndani yako ni wewe peke yako unastahili kuwa nayo.
I say when you see other people succeeding,
Na nikasema wakati na wengine wanafanikiwa, libariki jina la Bwana.
bless the name of the Lord. Never be envious.
Usiwe na wivu sana ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Outburst of wrath.
Anasema hasira,
Outburst of wrath. We have seen people killing other people out of the spirit of anger.
kujawa na hasira. Tumeona watu wakiuana kutokana na hasira.
The Bible says in Ephesians chapter 4, verse 26,
Biblia inasema katika Efeso sura ya 4 mstari wa 26, uwe na hasira lakini usitende dhambi.
be angry and do not sin. In other words, we should have self-control.
Kwa maneno mengine tuwe na hali ya kiasi katika maisha.
A few days ago, I have a worker with me, and they are working with the wife in my farm.
Siku chache zilizopita nina mfanyakazi pamoja nami, na kwa shamba yangu anafanya pamoja na mke wake,
And I was a few steps ahead of them.
na nilikuwa mbele yao hatua kadhaa,
And I heard the wife throwing very harsh things or words,
na nikasikia mke akitupa maneno magumu makubwa,
even as far as calling her husband a devil.
hata kumuita mume wake shetani.
But the man was behaving as if he was not the one called the devil.
Na huyo mwanaume alikuwa anakaa anafanya kama mwenye hajaitwa yeye ndio shetani.
And yesterday I reminded the man, and I said, my friend, I really appreciate you
Na jana nikamkumbusha mzee, nikasema, rafiki yangu, ninakushukuru sana kutokana na tabia yako.
because of your character. I was able to hear your wife a few days ago when she was abusing you.
Nilisikia mke wako siku chache zilizopita akikutusi,
And he said, I can never answer her back.
na akaniambia mimi siwezi kumjibu, maana
Because people may not differentiate The name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us never give a foothold to the devil.
Tusimpatie shetani nafasi ya kukanyaga.
Back to Galatians chapter 5, verse 20.
Tukirudi katika Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 20.
Selfish ambitions.
Hali ya ubinafsi.
Some people would want everything to belong to them.
Kuna watu wanapenda kila kitu kiwe ni chao.
By the way, this is what have eaten even the pastors.
Hii ndio hata imewamaliza hata wachungaji.
Because they would want everything collected in a church finally ends with them.
Wanataka kila kitu ambacho kimekusanyika kanisani kinakuwa ni chao.
Any project, it's aimed on them.
Mradi wowote inapewa, inawekwa kwao.
They have no time to think about the poor with them.
Hawana nafasi ya kufikiria wale maskini katikati yao.
They have no time to think about the children who can never raise fees within their churches.
Hawana wakati wa kufikiria wale watoto ambao hawawezi pata karo ya masomo.
Come on, we should never allow the spirit of selfishness to dominate in our lives.
Tusiruhusu roho ya ubinafsi ingie katika maisha yetu.
That is why we are saying we have to build for that lady.
Na ndio maana tumesema lazima tumjengee shosho huyu nyumba.
Before she leaves the world, let her enjoy a house.
Kabla hajatoka kwa dunia hii afurahie kuishi kwa nyumba nzuri.
Era mũndũ nĩwaigua ũguo?
Mwambie mtu umesikia hiyo?
Mwambie mtu tafadhali, sikia hiyo roho ya ubinafsi izame. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Come on, turn to your neighbor, tell him, never give a foothold to the devil.
Mgeukie jirani yako mwambie kwamba usimpatie shetani nafasi.
Dissensions. Dissensions.
Anasema ya kwamba fitina au faraka.
Divisions. We should never be divided.
Tusigawanyike.
And nothing should actually is supposed to divide us.
Na hakuna jambo linastahili litugawanye sisi.
Bible says in the book of Psalms 133 from verse number 1 says, how good, behold, how good, how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Zaburi ya 133 Biblia inasema, tazama ni jinsi gani ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
By the way, we are able to do what we are doing as far as our building project is concerned because of the unity we have had as a church.
Na kusema kweli tuna uwezo wa kufanya mradi ambao tunafanya ujenzi wa kanisa vile tunaendelea kwa sababu ya umoja tulionao kama kanisa.
Once divided, we can never move, not even an inch.
Lakini tukigawanyika hatuwezi kwenda hata inchi moja.
Unity will take us far.
Lakini umoja unatupeleka mbali.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Never allow the spirit of division
Usiruhusu roho ya migawanyiko ikae katikati yetu.
reign among us. Back to Galatians 5:20.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20.
Heresies.
Uzushi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is why I've been teaching on the gifts of the Holy Spirit.
Na ndiyo sababu nimekuwa nikifunza habari ya karama za Roho Mtakatifu.
Because we are living in a time when false doctrines are taught almost everywhere.
Maana tunaishi nyakati ambazo elimu ya kando ya Injili inafundishwa.
And people are likely to listen to those false doctrines
Na watu wako pale wanasikiliza elimu hiyo.
than when you teach them the truth of the scriptures.
Lakini kuliko vile unaweza funza maandiko ya kweli,
Never give a foothold
usimpatie shetani nafasi
to wrong doctrines of the scriptures.
kutokana na mafundisho yasiyofaa ya Biblia ya kuharibu.
It will spoil you. It will limit you. It will bring you down.
Itakuondosha, itakushusha na kuangusha.
Can you listen to this?
Masikiza hii.
Never give a foothold
Usimpatie shetani nafasi.
to the devil, because he will capitalize on that.
Shetani nafasi. Maana atatumia nafasi yako na mwishowe atakuangusha.
And finally you'll be brought down. May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
There is one more door I have left.
Kuna mlango mwingine ambao nimeuacha.
The door of drunkenness.
Roho ya ama mlango wa ulevi.
Do we have drunkards here?
Je, tuna walevi katikati yetu?
This is a demon that one needs to be delivered.
Hii ni pepo ambayo mtu anahitajika kukombolewa.
Tell me, you can never go to any place.
Kwamba huwezi enda mahali popote.
Envy,
Anasema wivu,
murders,
mauaji na ulevi
drunkenness, reviles, and things of that sort.
na mambo kama haya.
Biblia inasema
just as I also told you in time past,
kama nilivyokwisha kuambia, haya si maneno yangu, ni maandiko yanasema
this is not me, but the scripture says that those who practice such things,
ya kwamba watu watendao mambo ya aina hii,
please, I want you please to draw a line.
nataka uweke mstari pale
Put your finger below this one.
na uweke kidole chako chini ya maneno haya,
That those who practice such things
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
will not inherit the kingdom of God.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
If you are under this demonic power,
Kama uko chini ya pepo hii,
you better seek for deliverance.
afadhali utafute ukombozi.
Because those who practice these things
Maana wao wanaofanya mambo kama haya
will never inherit the kingdom of God.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
You can never be a double dealer.
Hawezi kuwa mtenda kwili.
You can never be a double dealer.
Hawezi kuwa mtenda kwili.
Your one leg is in the church and your other leg is out of the church.
Mguu mmoja uko kanisani na mguu mwingine uko nje ya kanisa.
We still can see that ohonokio niĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene. Can you allow me, those who cannot understand this Roman thing, can you allow me to sing this song with a few people? Those who know the song, can you stand up?
Wale wanajua wimbo huo mnaweza kusimama niimbe na wao, na wale ambao pengine hamuelewi naomba udhuru.
Tutatafsiri tu. Kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩ niĩ mwene ndetwarire ũguo ndĩendeire. Nĩũngĩrira, nĩũngĩrira, nĩũndũ nĩkĩ, nĩũngĩrira. Amen. May God bless you.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Bwana awabariki.
Finally, before I sit, we are saying you can still follow us through the YouTube.
Na kabla sijaketi, nasema unaweza kutupata pia katika YouTube.
Brethren, let us make sure or make use of this,
Wapendwa, tuhakikishe tunatumia hii YouTube kuangalia.
because as you prescribe, you are doing us a favor as a church.
Maana unapoenda pale kuangalia unatupatia nafasi kama kanisa ya kitu fulani kizuri.
You remember we said we are not only preaching to you.
Na kumbuka nikisema tuwahubiri ninyi tu peke yenu.
The moment we went to the YouTube, our message is reaching out to millions of people
Mara tulipoingia katika YouTube, ujumbe wetu unafikia mamilioni ya watu
outside Kenya and every other part of the world.
katika Kenya, nje ya Kenya na sehemu zote za ulimwengu.
So may God bless you.
Bwana awabariki.
Thank you. God bless you.
Asanteni, Mungu awabariki. May we appreciate our bishop more than that. Tupatie makofi mazuri zaidi ya hiyo.
What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what